Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo imeweza kumake headlines ndani ya wiki ni kuhusiana na alichokifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu katika upande wa michezo. Hii ni kutokana na klabu ya soka ya Simba pamoja na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuzipeperusha vizuri bendera za Tanzania kwa kufanya vizuri katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Mapema siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa 4 2023 tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikifanya vizuri katika mchezo wao wa kwanza wa hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa, na Simba wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Jean Baleke Off, ambapo Simba wameweza kuifunga timu ngumu kweli kweli River, wameweza kuifunga timu ngumu kweli kweli ambao ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa. Hapa tukienda kuiongelea Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, na goli la Simba lilifungwa na Jean Baleke katika dakika ya 31 ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo goli hilo limeweza kuifanya Simba kuingiza mguu mmoja ndani hatua ya nusu fainali, kwa sababu bado kuna mchezo wa marejano ambao utachezwa huko nchini Morocco tarehe 28 ama tarehe 29 ya wiki hii. Kwa hiyo tunaona Simba wametanguliza mguu ndani, lakini Yanga wameweza kuweka rekodi aina yake kuweza kupata ushindi katika hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho dhidi ya Rivers United, ambapo Yanga wameanza mchezo wa kwanza away na magoli Yanga yamefungwa na Fiston Kalala Mayele, bila kumsahau mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kuhusika kutoa assist mbili. Kwa hiyo tunaona Yanga walikuwa katika form ya hali ya juu dhidi ya Rivers United, timu ambayo Yanga waliweza kuwapa kusema kwamba watakwenda kulipa kisasi. Sasa mara baada ya klabu hizi kufanya vizuri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kawaida ameendelea kuzipongeza klabu hizi kwa kuzipatia mpunga ambao unaleta motivation ama unazifanya vilabu hivi kufanya vizuri zaidi katika michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao mapema tayari wamevuna kiasi cha shilingi milioni 10 kwa goli moja ambalo walilifunga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club. Kwa hiyo tunaona mama katika hizi hatua za playoff basi ameweza kusema kwamba kila goli moja lina thamani ya milioni 10. Kwa hiyo Simba wameweza kuvuna milioni 10 fedha taslim kutoka kwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club, mara baada ya kushinda goli 2-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rivers United, basi Yanga Sports Club wameweza kuvuna kiasi cha shilingi milioni 20, fedha ambazo kila goli moja lina thamani ya milioni 10. Kwa hiyo mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kufanya kuleta motivation kwa hivi vilabu ambavyo vinashiriki michuano hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona ndani ya uwanja kuna upinzani vinapokutana vilabu hivi, hata nje ya uwanja ndo kama hivyo. Rais ameweza kuweka fedha hizi. Kwa hiyo Simba atahitaji kushinda goli nyingi ili aweze kumpiku Yanga kuchukua hela nyingi, na Yanga atahitaji kushinda goli nyingi ili aweze kumpiku Simba kuchukua hela nyingi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni ushindani tena nje ya uwanja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuvifanya vilabu hivi kuweza kufika mbali zaidi katika michuano hii. Kwa hiyo tayari Yanga wamevuna katika hii hatua ya kwanza ya robo fainali milioni 20, huku Simba wao wakivuna milioni 10. Na katika hatua ya makundi huko tulishuhudia timu hizi kila goli ambalo walikuwa wakishinda walikuwa wakikabidhiwa milioni 5 5. Kwa hiyo timu ikishinda goli 7 inakula milioni 35. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuelekea katika michezo ya marejeano, Simba dhidi ya Wydad, Yanga dhidi ya Rivers, bado motivation itaendelea kuwepo. Kwa hiyo itawafanya wachezaji kucheza, kupambana na kujituma kwa sababu kuna fedha za mama. E bwana, nenda eneo la comments kama ni mdau wa michezo kwa jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana kuweka madau ili vilabu hivi vifanye vizuri. Una nini cha kuongelea? Ka comment hapo eneo la kucomment. Asante, bye bye.